Kwingineko, kundi la waandalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Ulaya nchini Kenya limeelezea imani yake kwamba uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti humu nchini utakuwa huru na wa haki. Kiongozi mkuu wa ujumbe wa Jumuiya ya Ulaya nchini Kenya, Ivan Stefanec, amesema mikutano yao ya kwanza na wadau muhimu inaashiria kwamba taifa hili litashuhudia uchaguzi wa haki bila matatizo yoyote.
Na wanahabari hivi leo, ujumbe huo umesema kwamba umekuwa ukifuatilia kwa makini taratibu za uchaguzi humu nchini na kwamba wana imani uchaguzi mkuu ujao utafanyika kwa njia ya huru na haki.
These elections will be important, I do believe, not only for Kenya but for the whole region and also for the democratic world.
EU aidha imesema itawatuma maafisa wake 48 kote nchini wakati wa uchaguzi ambao watataka. EU aidha imesema itawatuma maafisa wake 48 kote nchini wakati wa uchaguzi ambao watachunguza na kuandika ripoti itakayochapishwa hadharani baada ya uchaguzi.
We will also observe opening polling stations, the voting process and also how results are transmitted.
Where we have a full-scale media monitoring, including in 6 vernacular languages on the radio stations, a full-scale social media monitoring, as well as looking at those specialist elements of technology in the election, the role of women in elections, the role of disadvantaged populations.
Waangalizi hao wamesema utafiti wao wa awali unaonyesha kwamba uchaguzi mkuu ujao utakuwa wa huru na haki. Kundi hilo la waangalizi kutoka Jumuiya ya Ulaya litaungana na waangalizi wengine na mashirika mbalimbali likiwemo shirika la IGAD. Zainab Said, Dira ya Magwiji.